Hizo unasarau, unasarau. Unasarau. Anaona kweli huyu.
Nini wewe mzee? Yaani wewe ukinywa tu mapombe wakuja kutusumbua.
Akajua
Si ukao tulie.
kumbe unaona.
Ah.
Kajua labda upe wako nasikia wazungu waonagi mchana. Kumbe unaona eh.
Acha kelele, naongea na mtoto hapa wewe.
Na taarifa nzuri na njema. Nimeokoka mimi.
Eti?
Nimeokoka.
Emjo. Nasemaje?
Nimeokoka. Yaani mimi sinywi pombe tena. Yaani mwisho. Bangi naacha. Sinywi pombe, bangi, marufuku.
Wewe umeelewa wewe? Wewe umeelewa?
Eh.
Sasa mbona umesema umeokoka na umeacha pombe na bangi?
Yaani wokovu umeikuta kwenye bahati mbaya nimelewa, yaani pombe imejaa tumboni, wokovu.
Wewe kwanza hivi vitabu vya Mungu hivi unavichezea. Sawa, hapo lipo umelewa.
Nimeokoka katikati. Katikati pombe, mchungaji kusema hivyo hivyo na pombe yako na ukubisa.
Wewe
Kamjua Mungu.
muogope Mungu wewe. Tena muogope Mungu kabisa.
Kweli nimeokoka. Sinywi pombe, kesho naenda kusali. Pisa Mungu naona.
Muone, unamtania Mungu wewe. Wewe unasema sasa hivi kwa sababu umeelewa, naenda kusali kesho. Lakini pombe ikiisha, wewe unaingia baa wewe. Wewe unaenda baa kabisa wewe.
Ah, siendi.
Basi kesho asubuhi ndio useme nimeokoka. Na maneno kama huyo yaongee.
Niokoka. Mchungaji mita Biblia. Nasema mzee, kitambi yako hii.
Wewe peleka tumbo huko ndani wewe.
Hubu. Yaani nimekunywa eti. Ile pombe ya Nyamwala. Peleka peleka Nyamwala akasema mbona unafyeka?
Hapo mzee Kilongo wewe. Nazalisha uko ujue. Mimi naenda bwana, wewe baki na pombe zako. Utanikuta ndani.
Wokovu umesuka mahali pa Kilongo.
Utanikuta ndani. Eh.
Nimeokoka. Sinywi pombe. Ntoka Biblia yangu kulaleki. Wapi?
Joshe mzee, yani mzee ah. Baba unazingua wewe.
Wewe naona siku hizi umeanza kunipanda.
Yaani wewe mzee.
Wewe kama unijazilie 500 yako sema, nijazilie 500 nikanywe pombe. Nasikia bei zimepanda za pombe. Wewe kama hutaki sema.
Wewe mzee na yako machakwa chupi hayo. Yaani kila siku mkwala sijui niongezela. Jana ulisema umeokoka, si ulisema?
Nimewahi kuchafua. Nimewahi kuchafua.
Si haya mapombe na ukunywa wewe.
Usiniletee longo longo yako. Kama hutaki sema. Ala.
Baba unazingua, unajua tunaishi wawili tu. Jana ulikuja mwenyewe. Ukasema sijui nimekutana na mchungaji kanipa Biblia, sijui nini.
Mambo ya wokovu hayo achana mimi na Mungu wangu.
Ondoka bwana, mimi sina hela wewe.
Mimi nakunywa wewe. Naona siku hizi umeanza kunipanda wewe. Siku hizi umeanza kunipanda, unisikii. Mbona mwenzako ananipaga pesa kila siku, lakini leo wewe mbona unakataa kunipa? Kuwa na heshima basi. Wewe kazi yako kulala tu. Sasa hivi kumekucha, uende kufanya kazi. Wewe ni wakurushua tu pesa na mwenzako. Unakataa kutoa za kwako. Na kazi hauna, umependa na mtihani hauna kitu chochote.
Alafu mzee si nimekwambia, oh, wanaenda kanywa pombe tu.
Nimesikia lakini wewe
Nenda kapewe. Ne mwambie akupe huyo.
sijui mtu gani ambao utaenda kumuoa.
Achana na mimi. Kwa hiyo kwani lazima nioe?
Sijui kama utamuoa nani wewe.
Nakwambia hata mke sitaki. Ondoka na mapombe yako. Nenda kanywa pombe zako wewe. Ondoka, unainyosha kidole nini? Unazingua mzee wewe. Tuende. Yaani jana ulikuja mwenyewe, ni keka, litumbo hivi. Alafu mzee unanizalisha ujue. Ondoka.
Hii nyumba utaihama hii, utaihama.
Na kuacha mwenyewe.
Utaihama hii nyumba hii, utaihama. Haki ya nani? Haki ya nani?
Shika na vitu yako peleka. Peleka, peleka ulipochukua. Nitanunua za kwangu.
Unanifukuza mimi?
Ondoka.
Mwana Daudi, namenda mingi. Mwana Daudi, namenda mingi.
Amanyamwala ndulo ndulu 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 ndulu. Nyamwala mimi wantu sina mbali yogi wanko kap. Wanko ya mantu malulu maja. Wanyobu aufela paka malokari. Barikiwe, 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 barikiwe.
No, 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 no.
Sisi kutenda mwimo, kutenda mwimo. Nofika namba nodia we. Nofika namba nodia.
Halo? Yeah. Ha, mzee? Yuko wapi? Ah, nashukuru ndugu yangu. Kwa Nyamwala? Eh, njia inayotoka kwa Nyamwala. Ah, ngoja nifuate chapo ndugu yangu, asante.
Umeamka salama lakini.
Eh, mzee, shikamoo.
Marahaba.
Vipi, unaendeleaje?
Naendelea vizuri tu. Lakini kitu ambacho kimeniuma sana, nimekosa kunyeshwa sumu jana. Isingekuwa 1000 yangu, labda ningeamua kuomba, labda duniani nisingekuwepo, ningekuwa marehemu. Lakini Nyamwagitu alipokuja hapo alikuwa hana hela, kumbe tulichekeshiwa wawili tu. Yule Nyamwagitu alipokuja, ile pombe ambayo nilikuwa naipewa mimi na ikataa, nikanunua nyingine ya kwangu, yeye akaja kuinywa. Sasa hivi naambiwa hayupo, ameaga dunia. Mimi kuanzia leo
Tatizo lako baba, hem, subiri kwanza. Mimi sio kwamba nakukataza kunywa pombe. Wewe pombe umeanza zamani. Au pombe sio kwamba kitu kibaya. Pombe unakunywa kwa kupunguza tu stress zako. Ungekuwa unakunywa pombe kistaarabu, hata mimi mwenyewe ningekuwa nakupa hela. Lakini mzee, ukinywa pombe yani unaleta fujo, unaleta rafu. Unajua, unafikiri kila mtu anakupenda. Watu hawakupendi. Wewe jikubali mwenyewe. Jikubali mzee, jiheshimu. Sasa unakunywa pombe hadi unadhalilika. Yaani napigiwa simu mzee wangu nadhalilika. Yaani nilijisikia vibaya sana mzee wangu. Kunywa pombe, kunywa pombe, rudi nyumbani. Maisha yanaendelea. Unaona? Sio kama unakunywa pombe watu hawakupendi, utanyesha sumu kweli. Sasa sikia, mama sasa hivi mama hayupo. Umebaki wewe mwenyewe, yaani nakuona kama mama kama baba. Yaani kikuona wewe ndo furaha yangu mimi. Hata kama ukoje, wewe ni baba yangu. Unaona? Sana kuona ni mzee wangu, nikikuona ukiwa unateseka najisikia vibaya sana. Tatizo lako wafikiri kwamba mimi yani sikuthamini, sikuoni kwamba sioni thamani yako kama mzazi.
Mimi nakujua ni baa, ndo maana yani nimetoka mjini, nimekuja kukaa hapa. Sina mke, sina nini, sina mtoto. Lakini nimekuja hapa kwa sababu yako mzee wangu. Jiheshimu. Hao ni maadui tu, jiheshimu.
Mwanangu, mimi pombe sinywi tena. Si. Kwanza naomba nipeleke saluni nikatoe hizi ndevu. Kwa sasa mimi ninaamua kumrudia Muumba wangu. Sinywi pombe tena. Labda ningekuwa nimelewa, labda ungeniambia uwe labda pombe zako zinazungumza, lakini kuanzia leo sinywi pombe tena.
Usiseme hivyo. Ah baba, nimekuelewa, nimekuelewa. Nimekuelewa. Nashukuru umekiri kwamba pombe sio nzuri sana. Pombe sio salama sana kwako. Unaona, kwa sababu nakupeleka vibaya. Uzalishaji huo mzee.
Si, si, si.
Nao ni baba yangu. Nakusikia kila kitu. Haya.
Ngoja nikajiandae. Hebu toa zile ng'ombe kwanza, alafu ukishazitoa zipeleke kwa Amos akakusaidia kuchunga, alafu tuende saluni sasa hivi, sijui tutamkuta.
Ah, basi haina shida mzee.
Tukitoka hapo tuende hata kwa mchungaji kabisa.
Haina shida. Hayo ndo maneno.